Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel where the blind can
Yes, my great fans, how are you? I'm hoping you guys you are doing quite well, man. Ah, mkiniona hapa hivi manze, nimewamisi sana guys, by the way. It's been a long time since tuonane hapa hivi kwa kamera. Nimekuwa tu hapa nasikia mtume mtume, na by the way I'm going to investigate that guy. Ile kitu niliona anafanyia watu, I have to know. Najua inaweza kuwa ni mavigumu without knowing, eh? Hatujui. Yeah, so guys, mko aje? Hmm? Wewe usinichukie, najua kuna mtu anatype vibaya kwa comment. Nasema wewe sini unaongea aje? Wacha kuongea hivyo. Hapo wewe, mimi saa hii I will never trust anyone. So guys, mambo iko namna gani? Yeah, ukiniona hapa hivi guys, yuko peke yangu. Nashukuru Mola kwa sababu ya kunipa siku ingine. Hii gari yangu iko chini. Si Mungu nipe gari kubwa walai. Anyway. So guys, kwa nini niko hapa? Ni kwa sababu wewe ni kwa sababu guys, Mungu ni mwema. Na lazima tunashukuru sana kwa sababu ya hayo. Tunaambia Mungu asanti. Nikiangalia leo ni siku ambayo Mungu ametupa na akanipa na tukaweza kupatana hapa hivi tuweze kusalimiana, tuweze kufanya maajabu na tuweze kusaidia wananchi ambao maybe wanaumia pale hivyo, si ndio? Yeah, kwa saa hii guys tuko kwa gari. Najua kuna wale watu wa kusema road trip, road trip, sio road trip. Leo si road trip, na uambie huyo mtu mwenye anasema hivyo kwa comment section, mwambie sio road trip. Saa hii tuko hapa kusave maisha ya watu, na kwa sababu ya kukuja hapa because we need to save the lives of the people, si ndio? Yeah, finally guys, I know you remember what happened pale wakati tulienda area 3. Kwa area 3 ama area 2, but I think ilikuwa area 3. Tuliweza kupata vijana ambao maybe venye kulienda kulienda, sisi mimi sijui venye kulienda, na wewe kama unajua ukiulizwa kotini kuliendaje utajibu huko, mimi sijui, kwangu sijui kulienda aje. So na ikabaki basi wakati tulikuwa tunaongea pale tukapata ya kwamba Bravo alisema ya kwamba kulingana na vile waliongea, kama tulisikia area 7 something like that, hapo inasemekana ya kwamba tunaweza tukapata akina Charles, si ndio? So guys, saa hii ni asubuhi na mapema, we are going there na tuna hope tutaweza kufika pale salama hivyo na tutaweza kupata wale watu wetu ambao waliweza kukidnapiwa, si ndio? Yeah, najua waganga wanajifanya wajaja. Unajua waganga hakuna kitu baya kama waganga kumixiana na magaidi, si ndio? So inakuwa ni kitu ya kuumiza, inakuwa ni kitu inatutesa sana, mpaka uliona anapatikana kwa kanisa na sijui tutafanya nini, lakini mi najua Ngai witũ no arĩũka, our God will come one day, si ndio? Na mambo itakuwa sawa. For now guys, I think taweza kupatia wenzangu nafasi waweze kuwasalimia na ndio tuweze kuendelea salama. Niko hapa na DC Frederick na pia nikiangalia niko na anaitagwa Mahabusu. Mahabusu. DC hata niambia kama anaitagwa Mahabusu ama anaitagwa aje, si ndio? Yes, habari ni Bravo. Yes, na by the way kuna mtu anauliza dhabihu tumefikisha wapi? By the way tumebakisha kidogo tu. Imagine imebaki tu kidogo kidogo. So tuna hope guys. Kwa wale watu walikuwa live jana, najua mnaweza kuelewa pahali tumefika, na kwenye pia hawajui, mjue tu tumebakisha kidogo, na tuna hope maybe tukiingia live tena Mungu atatusaidia na tutaweza kupata hiyo dhabihu iweze kuisha, si ndio? Kwa heri, si kwa heri, I think ni poa niweze kumkaribisha DCI aweze kutusalimia akituambia kama ni mahabusu ama ni nani. Yes, DCI, Namna gani?
Yes sir. Salama sana.
Nimeongea sana leo mpaka nikasikia kiu.
Ni vizuri kuongea.
Yes.
Kama uko na kitu ya kuongea, unabonga.
Unabonga tu. Yes, otherwise.
Niko salama. So unajua Fans wako pia wako salama,
Yes.
na kama wako salama ni hali ya maisha.
Aha. Na tunashukuru.
Hiyo ni hali ya maisha.
Yes.
Maisha haikwangi straight line.
Eh,
Kuna ile wakati unakuwa unacheka, wakati unalia.
eh, yes.
But we hope kucheka ikue mingi kuliko kulia.
Kuliko kulia. Yeah, true.
Though kulia lazima tulie pia.
Ah, kulia ikifika, unajua hivyo ndo inakuanga.
Yeah, so
Mm.
I'm very much grateful
Yes.
for this particular day.
Yeah, true.
So nimekwambia vile nilikuwa nimekwambia
Aha.
hii maneno, wajua saa zingine natakanga nipe ofisa mwingine aendelee nayo,
Yes.
lakini naona kama itakuwa mzuri kwa sababu
Mm.
kama nilikuwa nimejitolea kuifanya
Aha.
ndio hao wengine wapate usaidizi, kwa sababu sijui kesho kitaendaje.
Eh, eh.
Itabidi tu nijifixed nikipata time kidogo kidogo
Yes.
tufanye maneno.
Yeah, ni ukweli.
Time kupata ndio ngumu.
Yes.
Hata leo nilikuwa niende niingie job, lakini nilikuwa nimechoka sana,
Eh. Mhm.
so kidogo kidogo nikapata simu yako
Okay.
kuniuliza kwa nini ama nimeacha. Nikakwambia hapana, ndio ujue sijaacha, wacha nikuje saa hii, nikuje saa hii tuende hiyo area 7.
Yes. Yeah, ni kweli. Unajua mafans wanasema uko slow sana kwa hii investigation mpaka sasa wanachanganyikiwa na shida, kwani hautaki wenzetu wapatikane.
Wajua,
Wanani press up sana. Eh?
fanya hivi, ukipata nafasi waambie waache pressure.
Eh. Eh. Eh.
Hii maneno tungekuwa tumeweka pressure, kuna hata wengine wetu wangekuwa wamepotea.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona, tungeweka pressure ati wewe unataka kufanya hivi na hivi na hivi, wengine hata wangekuwa wamekufa.
Yes. Aha. Yes. Eh.
Na juu sisi
Aha.
tunafanya ile kazi, hatujui kwenye wako. Unajua kama tungekuwa tunajua wako mahali fulani na useme tumechelewa kuwaendea, ingekuwa inaeleweka.
Mm. Yes.
Lakini sasa hatujui, tunawatafuta.
Ni kweli.
Ukienda huku wale wanawahamisha wanafanya hivi na hivi na hivi.
Yes.
But I want to assure them that lazima and lazima watapatikana.
Ni kweli, ni kweli.
Hakuna kitu haikuangi na mwisho wake.
Yes.
So mtu kwa mtu kwa yule anaweza ona ama tunaenda polepole na nini, na labda kuna information ama anaweza tu join na kazi iendelee haraka na hajakuja, hata yeye amefanya makosa kwa sababu kama anaona akiingia ama kuna ile kitu tunafaa kufanya na hatujafanya, akuja tu join na atusaidie, ndio hiyo maneno iende haraka, kwa sababu hata mimi nataka iende haraka niendelee na shughuli zingine,
Mm. Ako welcome. Mm. Yes. Mm. Mambo ni mengi.
unaona.
Muda ndio mchache.
So I want us to go direct to area 7, whichever name they call it, tuende tuone kama Mungu atafanya kitu.
Yes. Yes. Yes.
So Bravo anajua hiyo nini.
Mm.
Hata ile kitu ilinishangaza jana,
Yes.
aliniuliza yeye mwenyewe kama tunaenda kutafuta hao watu siku gani,
Okay.
meaning ako serious na ako ready.
Ako ready tu wasaidie. Eh.
Kama yeye mwenyewe aliniuliza anipeleke lini,
Mm.
na vile tena nikasema sitaki kukaa sana juu mambo ni mingi and sitangoja, wacha tu nitaenda nijifixed nione kama labda leo tutaweza kuokoa.
Eh. Yes. Yes. That's nice DCI. Tuna hope for the best na tuna hope tutaweza kumaliza na maybe tutaweza kupata wenzetu. But pia niko na swali eh. Kulingana na vile nimeuliza swali, kwa saa hii Bravo ni mahabusu ama ni nani? Kuuliza tu.
Unaniuliza ama unauliza nani?
Nimeuliza DCI. Unajua ni poa kujua. Unajua kama hujui hujui.
You know, saa hii tuko kwa hii gari, si wewe unajijua wewe ni nani, na unajua Mpisi ni nani, na si mimi unanijua, si hata yeye unamjua.
Eh? Eh. Eh. Yes. Yes. Yes, namjua.
Sasa unauliza swali ya aina gani?
Okay, that's nice then. Sina mengi ya kuuliza basi.
Ako pale ndani ni mabusu.
Aha. Yeah, true, true. Saini mabusu, eh?
Unaona?
We, nyewe.
Ako pale anatusaidia kufanya hiyo investigation.
That's nice, man.
Alafu kuachiliwa kwake sio mimi wa kusema.
Sio wewe wa kusema.
Sio mimi wa kusema.
Eh,
Mimi I just do my part.
nilikuja huko Wednesday venye ulisema na sikutaka hata tuonane. Ndio nilijua hiyo wakati ulikuwa na cases mingi sana. Nikasikia mpaka kuna ile yenye ilisomwa nikaona umesimama pale mbele karibu na prosecutor hapo. Hukuniona?
Ulikuja?
Eh, nilikuona hapo vizuri sana.
Uongo. Eh.
Eh, unajua sasa kuna ule si alikuwa pale ule mama ule sijui alifanya nini mtoto wake? Alikata mtoto wake masikio juu ati ni kubwa. Hmm? Ama ilikuwa aje? Nilisikia imesomwa hivyo.
Hapana, yule
Eh.
sijui mtoto sijui alikuwa anagonjeka sijui masikio.
Eh.
So akasema hiyo masikio imemsumbua sana.
Eh.
Mtoto amemsumbua yani kugonjeka na hiyo masikio.
Eh.
Sijui akaweka chemical gani ndio ikatike.
Ikatike. Nilisikia ati ikiwemo mnamo tarehe fulani mama alikuwa anaitwa Mama Waithera.
Nakwambia watu
Mama Waithera, ulikata mtoto wako, unakataa au unakubali? Eh, nikaona hapo hivyo, nikajua mambo imechemuka. Hata wakati ali
Sijui kuna ka chemical aliweka ndio hiyo nini kuje ianguke yenyewe. Imagine mtoto wako umezaa.
We
Kwani hao watu wasikianga uchungu wakizaa ama wanasahau?
hata ndio nilishangaa. Najua hata kitu kingine ilinistua ni kusikia ndugu yetu hapa kuna watu wengine watano hawajulikani wako wapi, ni mwathiriwa.
Eh.
Sasa hapo kutaendaje DCI?
Kila kitu
Hmm?
tutajaribu.
Ni wa mama ama ni wa baba? Au nilisikia?
Ni wote, ni wote. Sasa unajua
Bravo, usijali. Otherwise Bravo kwaje? Ulisikia mashtaka? Eh?
Yeah, nimesikia.
Na mbona ulikataa? Nilisikia umesema la. Eh?
alisema la
Nipeni ni niweke 2,000. Eh?
fungua.
Nilisikia amesema la.
Eh.
Bravo.
Sikumbuki nikifanya kitu kama hicho.
Eh. Okay.
Poa sana. Oh. Unajua TikTok? Msichana anasema siwekwe kwa TikTok.
2000.
2000.
We. Watu wao wanasema ni wagani Bravo?
Eti?
Wao nilisikia watu 5.
Kuna huyu mzee mwingine alikuja, huyu mzee niliona kama anakaa ni kuna mtu ambaye anamtuma.
Mm. Mm.
Sababu kuna vile anajichanganya hapo.
Mm.
Alikuwa amesema hata yeye alikuwa na claim mambo na nini, mambo na mashamba na nini.
Yes. Yes.
Unaona?
Aha.
But niliona kama kwa sababu wajua alikuwa anaulizwa hiyo shamba iko eneo gani, mambo na title deed, vitu kama hizo na ajui.
Mhm. Nilisikia. Ilikuwa inasemekana 100 acres.
Hey, sasa unaona hiyo
Na wewe ulinyang'anya huyo mzee mwenye nilisikia akisema hapo.
kuulizwa mwenyewe inasoma jina gani?
Eh.
Sasa anasema kwa ile nini ya kwanza jina ni tofauti na ile document yenye ana produce.
Eh. Yes.
So unaona kuna
Bravo, tunaendaje?
Pande ya
Ulisema ni hii area eh? Okay.
okay, shida ya huyu mzee ni
Eh.
yes, they are complaining.
Na hujasalimia watu, wasalimie kwanza. Shika hii.
Hello fans, mkwaje? Hope you're all good. Today is another day. Yeah, still on a mission trying to do something. Tuone kama tutacool everything. So I hope you're all good. Yeah, nilikuwa nasema huyo mzee some ni watu maimposters wamefanya kutumwa kuongeza tu makesi. You know whatever I'm doing right now ina create a lot of tension hiyo pande ingine. So It is more likely that watajaribu kuoppose anything inaweza leta maendeleo. So I believe huyo mzee ni one of the imposters wenye wametumwa. Hiyo mashtaka yote alisoma hapo ni uongo. That is what I can say for now.
So, wewe kulingana na wewe hiyo ni kuwekelewa.
Yeah, ni kuwekelewa and I suspect amefanya kutumwa. It is from the other side.
Ule mzee hata kulingana na vile alikuwa anaongea, sitetei Bravo na sitetei mzee.
Eh.
Wajua ni vizuri ukweli usemwe. Huyu mzee mwenye anamtuma hajamfeed na information vizuri.
Na wale wa mama wenye walikuwa wanasema watoto wao walipotea on his heart.
Sasa hiyo naye atajua. Yeye ndiye anajua hiyo.
Kuna vijana ulikuwa umechukua anyway. Hiyo kesi inabidi tuambie mafansi waombee Bravo sana. Things are not good.
But kila kitu itakuwa sawa.
Kwanza huyo mama unakumbuka akisema yeye anataka tu apewe hata kama ni mifupa aende akazike. Alikuwa analia hapo.
Ni uchungu unajua kulose mtoto, na alikuwa tu na mtoto mmoja huyo. Na huyo mtoto alipata na shida. Alafu alienda akatoa ni nini mayai yake. So hawezi pata mtoto.
Salama. Aha. Bravo.
Yeah.
Kusaidia aje ndugu yangu? Si tuambie tu.
What I can say ni lawama yote yenye iko pande yangu, I'll do my best to correct it.
DCI.
Kando na hiyo, tuseme tu maombi kwa wingi cause dhambi zingine tu ni Mungu anaweza samehe.
Yes. Ulisema tunaenda aje?
Ukifika kwa junction you are going on the left. Kwa roundabout, hapo kwa roundabout tunaenda upande wa left.
Watu niulize aje DCI? According to you, do you think dhabihu itamuokoa huyu kijana wetu?
Dhabihu.
Yeah.
Dhabihu itamuokoa kwa upande wa spiritual matters.
Eh. Aha.
Unaona?
Eh.
But mambo na criminal offenses hizo zenye alikuwa amecommit, hizo itabidi tu law itake part. But kwa spiritual matters,
Boss, ningenunua maji pale.
naona hiyo itamsaidia.
Pesa inatoka wapi? Si labda tutumie dhabihu.
Labda ako naye. Wewe hakuna kukula dhabihu.
Siwezi kosa chwani.
Ah, dhabihu hatuwezi kula dhabihu bana.
Ah, mi siwezi kosa chwani.
Unataka kununua maji na dhabihu.
Ah, ah, visi yangu niko na chwani mahali mazee, tuende tununue maji pale.
Hiyo ukikula zile vitu zenye hiyo dhabihu ingefanya, sasa wewe unabeba wewe mwenyewe.
Eh. Eh.
Eh?
Wacha anunue maji pale
Hata mimi nasikia niko kiu.
sababu tutafanya nini? Hmm?
So unaona senior,
Eh.
Hawezi organize na kamkate kamaziwa.
Au kamkate kama maziwa.
Yeah, na maji.
Eh. Lakini tukitumia dhabihu ya Bravo kununua hiyo, si tutakuwa tumekosea?
Usijaribu.
Eh.
Mi natumia chwani niko nayo.
Hiyo maji hata siwezi kunywa.
Mi niko na chwani yangu.
Kama ni ya dhabihu usinipe.
Kama DCI uko na kasoro hapo nitakurudishia.
Niko nayo kwa simu.
Bravo, kwani uko njaa sana?
Yeah. Vibaya sana.
Unajua pale hakula kushiba.
Lakini si Bravo anaweza kula dhabihu yake.
Hata yeye asikule.
Five. Five.
Hiyo dhabihu haikuwa akule.
Eh, okay.
Eh? Haikuwa ya kula.
So I think ile kitu utafanya, wacha niangalie. Si ni maji tu.
Eh,
Nisia unataka maji pia.
Mimi nataka maji.
Bravo amesema anataka uji.
eh, nataka uji.
Okay.
Hata ukipatana
Amesema anataka uji.
Eh, amesema nataka.
Maziwa na mkate.
na nini senior,
Eh, Bravo, umesema unataka uji.
Aha. Mkate.
Uji na mkate.
Anything bora tu ni ya kukula.
hata ukipatana na ile afya ya mango baridi usiache.
Nilikuwa nataka useme unataka uji, nikuja nikwambia hakuna uji.
Senior, Umesikia? Ukipata ile mango ya nini, afya ya mango baridi, usiache.
Nisiache.
Chukua tu tutaandika cheki ati hii haiwezi kuwa.
Yes, hiyo haiwezi kuwa.
Ai. We. So bravo.
Yes.
Tunatoka tunaenda huko. Nataka maximum cooperation vile tulikuwa tumeagana pale na kila kitu ikue iende smooth. Unaona?
Okay.
So nataka tukifika pale juu hiyo area unajua, utuonyeshe ni hapa, ni hapa, ni hapa, ndio tuweze kuokoa hao majamaa waendelee, maisha yao iendelee. Kwa sababu ile mambo wanapitia saa hii najua sio rahisi, na hizo nini zote na hizo chakula wanapewa hizo, unaona?
Yeah.
So nataka ujitolee tusaidie hao jamaa. Nilikwambia sitaki fujo na nataka hiyo kitu hata tukitembea hapo, I want you to walk like you are a free man. I don't want to attract attention ya watu pale nje nini nini, wanaona ukiwa unatembea na pingu na nini ama ni kuharas. I want you to cooperate. Nikikwambia tuende, tuende. Nikikwambia stop, you stop. Simple. Sawa?
Kuna shida.
Kwanza hiyo kofia utaniwekea hapo nyuma.
Jua.
Jua imefanya ni nani ako na kofia hapo? Unajua kwa gari? Weka hapo nyuma. So nataka ucooperate. Na uko nini 7 inakuanga na vitu kama gani? Ama ni nini unaweza tuambia kuhusu hiyo area 7? Kitu ya kwanza unapafahamu vizuri?
It is an area that you have been before. Hata wewe unakujua tu. So sio place mgeni.
So iko na nini? Hebu you can just brief us, give us highlights zile vitu ambayo labda huwa zinafanyika huko na ni nani yako in charge, mambo kama haya.
Huku mainly ni drugs. Ina serve kama port fulani. Hapo ndo mahali drugs zinafika na zina nasemaje, sellers wanakujia hapo. Secondly, it is more like a basement yenye mtu akitekwa nyara wanapelekwa. The area imejificha ficha, so ijaonekana, haijaji expose, and it's so fucking hard to jua nini inaendelea hapo, cause most wanajifanya wanafanya kazi ya quarry. Kuna wenye okay, yeah, kuna job ya quarry inaendelea, but there is the major business going on there.
Hii kware, hii mawe wanauzia tu watu wa kawaida ama hii kware wanachimba ni wao wenyewe wanachimba hiyo kware wakipeleka wapi?
They are genuine guys kwa hiyo kazi. Kuna mwenye anajua yeye anachimba tu mawe, but among them wenye wana dominate the area, although wako miongoni, I say two or three ndio wako genuine, but the other 90% wanafanya hiyo biashara ingine, which is kuteka watu to keep them on watch, because the moment wako kwa field wakifanya fanya kazi, they can observe na wajue nini inaendelea kwa area.
Na hiyo ingine si ndio nakwambia mihadarati. Mihadarati I mean general, si bangi, si nini. But mostly there they abuse bang and cocaine.
Yes. Nimechukua ile vitu umeitisha.
Manze.
Lakini nimetumia tu dhabihu kidogo, nikasema tutarudisha tu. Mshahara ikiingia tutarudisha, si ndio? Eh? Mr. DCI.
Umetumia dhabihu.
Nimekosa hiyo nikareplace na hii.
Thank you. Ile kitu ya kupewa huwezi kataa.
Vile nimekosa. Sasa iko hapa eh. Sasa ile kitu iko. Ah, Bravo, tuko karibu kufika ile 7.
We are almost.
Ukifika uniambie. Kwanza niache hii gari car wash.
Ni maziwa ama ni soda?
Hmm?
Maziwa mkate ni.
Ai, maziwa huko hawana. Wanasema huku watu wako na ng'ombe mingi sana wazangu maziwa.
Umechukua soda yangu.
Kwani tulikuwa waine?
Eh?
Kwani tulikuwa waine?
Umekuja na ngapi?
Na vitu huku ni expensive bwana. Kwani huku Bravo ni wapi? Things are too expensive, man. Najua imekula dhao. Hiyo maji ni so. Hiyo ni 150.
Hii maji kadogo. Si umeenda kama umetaki na hapo ndio maana wakaona wewe uko na pesa. Ungetoa hiyo shati.
Ati umeenda mitaki.
Kuna sehemu zingine ukienda haufai kuenda kama umetaki in.
Naenda ofisi.
Kama ni mimi nimeenda hapo.
Eh?
Kama ni mimi nimeenda hapo.
Wewe sasa ungeenda hapo.
Ningeuzia 25.
Hata ungetuma mpishi.
Si unasikia mpaka huyo mama ananiuliza kama nimeoa. Kuna msichana wake hapo hapo.
Eh.
Kwani hii nguo wanaonaga nini? Aniguo tu kama zile zingine.
Lakini jibu yako imekuwa gani?
Eh?
Jibu yako imekuwa gani? Kwa nini unatuambia swali yenye umeuliza na hautuambii jibu yenye ume
Hata mimi jibu.
Eh? Bravo, nataka usiconcentrate kwa mkate. Nataka uangalie ni
Enda pande ya left.
Au twende left.
Oh, ungeacha gari hapa.
wapi?
Oh, niache gari hapo.
Please, wacha gari hapa tafadhali.
Wapi?
Hapo kwa ikawa.
Oh, kwa hii house.
So you mean ni karibu?
Yeah, cause tushafika.
Oh, area 7.
So kuingia na gari ita create attention.
So unaweza acha gari hapa ikioshwa.
Yeah.
Ama juu ya security. Sijaelewa.
Ah, wacha, okay, unajua ikiwa car wash, hakuna mtu atajua inaenda wapi.
Okay.
Cause utasema wewe ni customer tu umekuja kuosha.
Oh. So hii ndio area 7 hii sasa.
But tushafika.
Na ni kama inakaa familiar to me. But iko tu sawa. We. Anyway, hiyo ni Bravo anaweka mkate hivyo. Niwekee hii kwa nini?
Eh.
Sawa.
Ai ai ya.
Mpishi utaniwekea hii hapo kwa hiyo nini? Mtu asione.
Sawa.
Hiyo nitachukua baadaye.
Maji imeisha.
Maji hakuna. Otire mai.
Hapa. Unaona
Bravo, hiyo kofia utaacha hapo kwa gari.
Wamenizoea na kofia.
Hakuna jua. Ah?
Wamenizoea na kofia.
Sawa. Hao majamaa wakao si watakunywa hiyo soda yangu hiyo.
Nishikie hivi nikuonyeshe.
Nishike kamera.
Eh. Nichukue hii bag.
Naona umeanza kunona nona. Mbizi. Mbizi umeanza kunona nona.
So umesema ni hapa
Eh. Naona huyu kijana wako ameanza kunona nona.
Oh.
Mungu mazee.
Ama amekula dhabihu.
Ah ah.
Hiyo hata hawezi patana naye.
Sasa naitoa wapi?
Shika hii.
Hiyo hawezi patana naye.
Usikuwe unanona na
Senior Day TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Day TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak